السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أحبة، baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukirejea tena katika darsa yetu ya siku ya Ijumaa katika kitabu Riyadhus Salihin. Leo tuko katika hadithi 55. An Abi Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, kutoka kwa Abi Muhammad Al-Hasan bin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yao. Qal, anasema hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nimehifadhi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, da ma yuribuka ila ma la yuribuka, acha lile ambalo linalokutia shaka na lielekee lile ambalo usilokuwa nalo na shaka. Acha lile ambalo kwamba unahisi kwamba una shaka nalo, bali kinyume chake fanya lile ambalo usilokuwa na shaka. Fa inna sidqa tumanina, hakika si vinginevyo, hakika ukweli ni tumaanina, ni utulivu. Mtu unapokuwa na ukweli basi utapata utulivu katika nafsi yako. Walkadhiba riba, lakini pia uongo utakuwa ni mashaka. Kama mnakumbuka, tuko katika babu sidiq, mlango ambao una mafungamano na ukweli, mtu kulazimiana na ukweli. Na ndipo hadithi hii katika mahalu shahid ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fa inna sidqa tumanina, kwani ukweli ni utulivu. Mtu anapokuwa ni mkweli basi lazima atapata utulivu katika nafsi yake. Walkadhiba riba, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema uongo ni wasiwasi na ni mashaka tu. Mtu siku zote atakapokuwa ni mwongo hujishuku hata yeye mwenyewe katika nafsi yake. Anaweza akafanya jambo kasema uongo, lakini pia mwenyewe anajishuka katika nafsi yake, je, kweli uongo niliousema watu wamenikubali ama hawajanikubali? Kwa hiyo Abi Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib akatuelezea masimulizi haya ama maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ambayo yeye mwenyewe kahifadhi kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akisema da ma yuribuka ila ma la yuribuka, acha lile ambalo linalokutia shaka, fanya lile ambalo huna shaka nalo. Fa inna sidqa tumanina wal kadhiba riba. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun sahih. Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika kusherehesha hadithi hii akaanza kufasiri neno moja moja pale aliposema Mtume swalla salama da, yani qauluhu da ay utruk, acha, yani kwamba acha lile ambalo kwamba ma yuribuka, linalokutia shaka, kwamba liache, liache pembeni, usilisogelee. Ay tashuku fihi wala tatma'inna ilayhi, jambo ambalo una mashaka nalo na wala nafsi yako haipati tumaanina, haipati utulivu. Kipi ufanye sasa? Mtume swalla salam akatuelekeza akasema, ila ma la yuribuka, nenda nafanya lile ambalo usilokuwa na shaka nalo. Ila shay'i alladhi la raiba fi, fanya kile ambacho hutokuwa una shaka nacho. Wa hadha alhadith min ahadithi al-arba'in nawawiya, na hadithi hii ni katika zile ahadithi za 40 nawawiya. Wa huwa hadithun jami'un muhimun, na ni hadithi ambayo ni jami' na ni hadithi ambayo ni katika hadithi ambazo ni muhimu sana, japo hadithi zote za Mtume swalla salama ni hadithi ambazo ni muhimu. Wa huwa babun adhimun, bali pia ni mlango ambao ni mtukufu mno, min abwabil war'i wal ihtiyat, katika milango ya uchamungu na mtu kuwa na ihtiyat, kwamba unapokuwa na mambo mawili, moja la uhakika, moja la shaka, achana na lile la shaka, basi elekea katika lile ambalo utakuwa huna shaka nalo. Waqad salaka ahlul ilmi rahimahumullah.
Ahlul ilm Allah awarahamu wakafuata fi abwabi alfiqhi hadha almaslak, wakafuata katika milango ya fiqhi mfumo huu wao, wakaenda katika mfumo huu wa kuachana na yale yote ambayo yana shaka, wakaelekea katika yale ambayo hayana shaka. Wa huwa al-akhdhu bi janib al-ihtiyat wa dhakaru lidhalika ashya'an kathira, lakini pia wakataja mambo mengi katika mambo yenye mafungamano na jambo hili. Minha, miongoni mwa hayo katika waliotaja ahlul ilmi wakasema, insanun aswaba thawbahu najasa, yani kana kwamba wanatolea mfano wakasema, mfano mtu ambaye nguo yake imeingia najisi, kapita mahali ikamrukia najisi, au mwenyewe katika mazingira aliyokuwa nayo akajihisi huenda nguo ambayo anategemea asimame nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ili kutekeleza ibada ya swala ni nguo ambayo ina najisi. Na miongoni mwa vitu ambavyo vitakupelekea swala yako isikubalike, huwezi ukaswali na nguo ambayo ina najisi. Sasa kipi ufanye? Ndio wanatolea mfano akasema, insanun aswaba thawbahu najasa, mfano mtu ambaye nguo yake imepatwa na najisi, wala yadiri, lakini pia akawa hajui hal hiya fi muqaddami thawbi au fi muakhari, je, najisi ile imeipata ile nguo sehemu ya mbele au sehemu ya nyuma? Hana uhakika kwamba najisi ile imetua katika sehemu gani. In ghasala almuqaddam swara indahu raiba, ikiwa ataosha sehemu ya mbele bado atakuwa na wasiwasi, huenda nimeosha sehemu ambayo manake ile najisi huenda imerukia, lakini si katika zile najisi ambazo inaonekana, imerukia ikapotea, lakini hujui je hii najisi imeruka ikanidondokea sehemu ya mbele au sehemu ya nyuma. Kwa hiyo akiosha sehemu ya mbele bado atakuwa pia ana wasiwasi, lihtimali an takuna fi muakhar, kwa kuwa na ihtimali huenda pengine ile najisi mimi nimeosha nguo yangu sehemu ya mbele, lakini huenda ile najisi iliruka ikaingia katika sehemu ya nyuma. Wa in ghasala almuakhar, lakini pia akiosha sehemu ya nyuma ya nguo, swara indahu raiba, bado pia ana wasiwasi, lihtimali an takuna fi muqaddami thawb, kwa kuchukulia ihtimali huenda ile najisi imeruka na ikaingia katika sehemu ya mbele ya nguo. Fama huwa alihtiyat, kipi sasa kifanyike hapo hivyo, kwa sababu ana wasiwasi ni mbele au ni nyuma. Al-ihtiyat, kitu ambacho anachotakiwa sasa kukifanya kwa mtu kama huyo baada ya kuwa tayari amekuwa na wasiwasi fulani, basi ayaghsila muqaddamahu wa muakhara, anatakiwa aoshe sehemu ya mbele kadhalika aoshe sehemu ya nyuma ili aondokane na ile wasiwasi, kwa sababu ataswali na akitoka pale bado ana wasiwasi, labda nimeosha sehemu ya nyuma, labda ile najisi ilikuwa ni sehemu ya mbele, au nimeosha sehemu ya mbele, huenda ile najisi iko, anakuwa na wasiwasi. Sasa kuondokana na wasiwasi huu inatakiwa uoshe sehemu ya mbele kadhalika sehemu ya nyuma, hata tazula raibatuhu wa yatmainna, mpaka uondoke ule wasiwasi ambao alionao, na kadhalika aweze kupata tumaanina katika nafsi yake, bi maana apate utulivu wa nafsi yake. Wa minha, na miongoni mwa hayo kadhalika, lau shakka al-insanu fi salatihi, yani mtu atakapokuwa na shaka, ameshuku katika swala yake. Lau shakka al-insanu fi salatihi, lau mtu akawa ana shaka katika swala yake, hal swalla rak'ataini, je ameswali rakaa mbili, au thalatha rakaatin, au ameswali rakaa tatu. Wakati mwingine unaweza ukatoka huko umeingia msikitini umeanza kuswali ukapitiwa na wasiwasi fulani, baada ya hapo huenda sala ilikuwa ni rakaa mbili, wewe ukaswali rakaa tatu, au ikawa ni rakaa tatu ukawa umeswali rakaa mbili mathalan. Ndo hapa anasema lau shakka al-insanu fi salati, lau mtu akawa na shaka na wasiwasi katika swala yake, hal salla rak'ataini au thalatha, je ameswali rakaa mbili au ameswali rakaa tatu. Mfano swala ya magharib, kawaida tunaswali rakaa tatu. Sasa ukawa na wasiwasi, je nimekamilisha rakaa tatu au nimeswali rakaa mbili? Walam yatarajah indahu shay, amejaribu kutafuta labda ni mbili au ni tatu au ni mbili, akawa hana uhakika, je ni mbili ama ni tatu. Fahuna, kwa hali kama hii, in akhadha birakataini, ikiwa atakuwa amejengea kwamba rakaa alizoswali ni rakaa mbili, swara indahu raiba, atakuwa na wasiwasi. Sawa mashehe? Kwa mfano swali ya magharibi ambayo ni rakaa ngapi tumesema? Rakaa tatu. Akijengea kwamba Baada ya kuhisi kwamba tayari ameingiwa na wasiwasi, nimeswali rakaa mbili au nimeswali rakaa tatu, sawa? Taib, ikiwa amepatwa na hali hiyo alafu akajengie kwenye akili yake kwamba nimeswali rakaa mbili, basi swara indahu raiba fala'allahu naqas, atakuwa na wasiwasi, huenda akawa amefanya upungufu. Wa in akhadha bithalathi swara indahu raiba, lakini pia akijengea kwamba ameswali rakaa tatu, swara indahu raiba kadhalika, kama vile tulivyochukulia katika mfano yule mtu ambaye amerukiwa na najis, hajui ni mbele ama ni nyuma. Kadhalika naye anayeswali hajui ni rakaa tatu au ni rakaa mbili. Wa in akhadha bithalathi swara indahu raiba, kadhalika akijengea tatu bado atakuwa na wasiwasi. Fala'allahu lam yanqus, huenda ikawa hajapunguza, lakin yabqa qalaqan, atabakia huyu mtu na wasiwasi na shaka katika nafsi yake, hana utulivu katika nafsi yake. Lakini kwa mtu huyo ni yule mtu atakayekuwa na uhai wa nafsi yake, yani mtu ambaye anajua swala yake ni kitu gani. Lakini kwa mtu ambaye yeye huenda ni mtu kujikuta tu amefuatana na group, walikuwa kwenye vijiwe vya kahawa, watu wanakwenda msikitini, mtabakije kwenye kikao cha kahawa, kwenye kikao kingine chochote kile cha mambo ya lao? Akiingia msikitini yeye vyovyote atakavyokuta. Mara ngapi watu wanaingia misikitini kwa watu ambao hawana ihtimamu na swala? Mtu anaweza kukuta tayari watu wamesharukuu na yeye pengine imamu pale akatoka pale akaenda itidali, sami Allahu liman hamida. Yani yeye wakati imamu anapanda na yeye anapishana naye, anakimbilia nini? Anakimbilia hiyo rakaa. Na kawaida ilivyo, ukimkuta imamu akiwa katika rukuu na ukamwahi pale baada ya kupiga Allahu Akbar, ukaenda ukamkuta bado yuko katika rukuu yake, wewe unahesabika umeshaipata rakaa ile. Lakini ukienda kumkimbilia ukapishana naye, wewe unaenda chini, imamu anapanda juu, huna rakaa wewe, hiyo rakaa imeshatoka. Sasa kwa mtu mwenye uhai wa nafsi yake anajijua kwamba swala ni kitu gani, mwenye ihtimamu na swala atajua kabisa hii rakaa mimi sina. Kwa hiyo atakachokifanya ni baada ya imamu kutoa salamu, yeye asimame akamilishe ile rakaa. Kwa yule ambaye yeye swala yake amekuja kujikuta tu ni hivyo, ni kama amesukumwa, amelazimishwa kuingia msikitini, yeye tayari ile rakaa anahesabika kwamba amefanyaje, ameshaipata. Ni mara ngapi watu wanakuja huko hivyo, kachelewa huko katika mambo ya michezo michezo ambayo haina maana na dini yake wala na dunia yake. Swala imekimiwa, anakuja anaikimbilia, akakuta imamu ameshamaliza pale, pengine sala ya magharibi ambaye mfano sasa hivi tunayo hapa hivi, tumeswali rakaa tatu, yeye kaja akakuta imamu ameshamaliza rakaa moja, ataunga. Lakini imamu akitoa salamu naye anafanyaje? Anatoa salamu naye anaondoka zake, hana habari tena hapo hivi. Sasa sala za aina hii ni sala ambazo ni za watu ambao ni wanafiki. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akataja akasema, innal munafiqina yukhadi'una Allah, wanafiki siku zote wao humfanyia khadaa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watambua kwamba hawamdanganyi Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wanazidanganya nafsi zao. Lakini pia wanafiki siku zote, yule hata aliposimama pale kwenye swala huenda akawa yani swala yake yote ni yuko nje tu, hana khushui, hana chochote. Na ndio wakati mwingine unaweza kumkuta mtu Allahu Akbar amefunga swala, lakini macho yake yakikulia kushoto, ameinama juu, na kuna makatazo mtu kuangalia hata juu unapokuwa huko ndani ya swala. Lakini huyu hajaisoma swala, lakini pia akajikuta tu ndio hivyo kaingia na yeye akisimama pale macho kulia kushoto, swala haina khushui, haina chochote. Na hizi ni katika zile swala ambazo Mtume swalla salam anasema muovu katika nyinyi ni yule mtu anaiba katika swala yake. Mpaka maswahaba wakashangaa, ya Rasulullah, vipi mtu anaweza akaiba katika swala? Akaambia ni mtu ambaye la yatimu ruku'aha, ni mtu ambaye atimizi rukui zake wala sijida zake. Yani akipiga Allahu Akbar haijapita sekunde ameshaenda kurukuu, haja yuko itidali, yuko mwisho. Kitendo cha dakika 2 ashamaliza swala, siku nyingi amevaa viatu. Sasa huyu unakuja unasema kwamba ni mtu amekuja kuswali na anajua swala ni kitu gani? Allah akasema innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala, na wanaposimama katika swala wanafiki husimama kiuzembe uzembe, kiuvivu uvivu, yani ana wasiwasi, anahisi tu kama vile swala imaliziki, atoke zake, anapiga miayo, macho nje nje, kule kulia kushoto. Hiyo swala haina nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha qamu ila sala qamu kusala, wanaposimama kwenye kusali kusimama kiuvivu uvivu, kiuzembe uzembe. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, na wala hawana sifa ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na hata kama wakamtaja Allah subhanahu wa ta'ala basi humtaja kwa uchache mno. Hizo ni swala za wanafiki, Allah atuepushe nazo. Sasa.
Sasa anasema wa in akhadha bi thalathi swara indahu raiba, huyu mtu akijengea swala yake kwamba ameshapatwa na wasiwasi, je, ameswali mbili ama ameswali tatu? Akijengea ni mbili bado atakuwa na wasiwasi, akijengea ni tatu bado atakuwa na wasiwasi. Fala'allahu lam yanqus, huenda hajapunguza, lakin yabqa qalaqan, huyu mtu atakuwa na wasiwasi. Yani katika swala mathalan ya rakaa mbili, yeye akajihisi kwamba nimeswali rakaa mbili, au swala ya rakaa tatu akajihisi kwamba nimeswali ya rakaa nne, akajengea kwamba ameswali rakaa tatu, atakuwa bado ana wasiwasi. Fahuna ya'malu bima la raibata fihi, hapa kinatakiwa ama kinachotakikana afanye katika kile ambacho kitamtoa yeye katika jambo ambalo halina wasiwasi. Fayamalu bil aqal, atakiwa ijengee katika uchache. Yani mfano kama tulivyosema rakaa tatu swala ya magharibi, halafu yeye akajihisi kwamba ni tatu ameshaziswali, lakini pia ana wasiwasi labda ameswali rakaa mbili, kipi afanye? Anatakiwa ajengee katika ile ambayo ni chache. Yani ahisi kwamba nimeswali rakaa mbili, basi anatakiwa afanyaje? Na hii mara nyingi anapokuwa mtu yuko peke yake, lakini kama yuko na waumini pengine nyuma, huenda ukamkumbusha kwamba, na kawaida ya imamu anapokuwa pengine amesha swala ya rakaa tatu, yeye akaswali rakaa mbili akawa na nini, natakiwa akumbushwe kwa kuambiwa subhanallah. Walioko nyuma yake pale wanatakiwa wamkumbushe kwa kumwambia subhanallah, basi atazinduka, atajua kwamba nimepunguza, atasimama. Lakini ndio huko peke yako, kipi ufanye? Anaambiwa anatakiwa aijengee swala yake ile kwamba katika uchache. Fa idha shakka hal hiya thalathun, atakapokuwa na shaka, je, amekamilisha ameswali rakaa tatu au arba au nne, faliyaj'alaha thalathan, basi yeye aijalie kwa uchache, asione kwamba ni nne, bali anatakiwa ichukulie kwa uchache, ajalie kwamba ni ngapi? Ni tatu. Wa hakadha, na hivi hivi ndivyo itakavyokuwa, kama vile tulivyochukulia katika masala ya najis, hujui ni mbele najis imedondokea au ni nyuma, kipi ufanye? Ukiosha sehemu ya mbele utakuwa na wasiwasi labda ile najisi iliingie sehemu ya nyuma, na kama ni ukaosha sehemu ya nguo yako kwa nyuma ukawa na wasiwasi kadhalika, huenda ikawa ni mbele. Kipi kifanyike? Osha sehemu zote zile mbili. Fahadha alhadithu ayuha alahibba aslun min usul alfiqh, hadithi hii ni msingi katika misingi ya fiqhi. Anna shay'a alladhi tashukku fihi utrukuhu, jambo ambalo ama kitu ambacho unashaka nacho kiache, ila shay'i au ila shay'i la shakka fihi, nenda nafanya kile ambacho utakuwa huna shaka nacho. Thumma inna fihi tarbiyatun nafsiya, lakini pia katika hadithi hiyo kuna malezi ya kinafsi, kuna malezi ya kinafsi. Wa hiya anna al-insana yakunu fi tumaanina, nayo si nyingine ni kwamba mwanadamu atakuwa na amani na utulivu katika nafsi yake. Laisa fi qalaqin, atakuwa si mtu mwenye kuwa na qalaq. Qalaq yani ni mtu wasiwasi wa nafsi, mara ni hivi mara ni hivi. Hatakiwi kuwa katika mazingira hayo. Lianna kathira minan nasi, kwa sababu wengi katika watu, idha akhadha ma yashukku fihi, atakapolichukua jambo ambalo lina shaka ndani yake, yakunu indahu qalaq, atakuwa na wasiwasi na mashaka saa zote. Idha kana hayya alqalbi, lakini atakapokuwa na moyo ambao ni hai, sio ni moyo uliokufa wala una wasiwasi. Moyo uliokufa hauna nini? Hauna wasiwasi. Ndio kama mfano nilivyowaambieni hapa kwamba mtu anakuja anakuta imamu kashaswali swala ya magharib raka tatu, yeye kadiriki imamu yuko katika rakaa ya pili, imamu akitoa salamu na yeye anatoa salamu, anaona ameshamaliza na wala huwezi kumuuliza lolote lile. Humu mtu unayeona wakati mwingine na wala mtu hana habari kabisa yani. Sawa mashehe. Kwa hiyo hapa tunasema wengi anapokuwa amefanya jambo ambalo lina shaka, idha kana hayya alqalbi, atakapokuwa na moyo ambao uko hai, anajijua kwamba ni kitu gani anachokifanya, hii swala ni nini kwake yeye. Swala ni mafungamano kati yake na Allah subhanahu wa ta'ala, na hata unaposimama ujijue uko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akiwa na moyo ambao ni hai, atakuwa na wasiwasi. Kwa yule ambaye atakayekuwa hana moyo, moyo wake tayari ni maiti, huyu yeye hawezi kuwa na wasiwasi wote. Yule mwenye moyo ambao ni hai, fahuwa daiman yufakir, huyu ambaye ana moyo ulio hai muda wote atakuwa ni mwenye kufikiria, la'alli fa'altu, la'alli fa'altu, huenda nimefanya, huenda nimefanya, la'alli taraktu, sawa eh? Huenda sijafanya, huenda. Fa idha qata'a shakka bil yaqini, akikata ile shaka kwa kufanya jambo ambalo lina yaqini, Zala anhu dhalik, hiyo qalaq itaondoka. Na kawaida muumini anatakiwa aishi katika maisha ambayo ni ya qalaq, na ndipo Mtume swalla salam akatufundisha kipi kitutoe sisi katika masala ambayo ni ya qalaq, masala ambayo ni ya wasiwasi katika nafsi zetu. Ni pale unapoona jambo lina mashaka, achana na lile ambalo lina mashaka, fanya lile ambalo litakuwa halina mashaka. Haya, katika masala kama hayo ya swala au ya ibadati kiujumla, ukiona hili la mashaka, kipi ufanye? Fanye kile ambacho unajua kabisa hapa hakuna nini, hakuna mashaka ndani yake. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna sidqa tumanina, kwani ukweli ni utulivu. Wa hadha wajhu shahid, huu ndio wajhu shahid min hadha alhadithi, katika hadithi hii, li hadha albab, katika mlango huu ambao ni babu sidiq, mlango unaongelea masala ya ukweli. Fasidqu tumanina, ukweli ni utulivu. La yandamu sahibuhu abadan, mwenye kufanya suala ambalo ni la ukweli akalazimiana na ukweli kivitendo, kimaneno, huyu hawezi kujuta abadan, hana majuto katika nafsi yake. Wala yaqulu laitani laitani, na wala mtu huyu huwezi ukamkuta akisema huenda ningefanya hivi au najuta au na la, lianna sidqa manja, kwa sababu ukweli ni kitu ambacho kinaokoa. Wasadiquna yunajjihimullahu bisidqihim, lakini pia wa kweli Allah subhanahu wa ta'ala huwaongoa kutokana na ukweli wao. Watajidu sadiqa daiman, na siku zote utamkuta mtu ambaye ni mkweli, mutmainnan, mtu baridi, mtu mtulivu, hana wasiwasi, kwa sababu ni mtu ambaye ni mkweli. Liannahu la yataasafu ala shay'in hasala au shay'in yahsulu fil mustaqbal, huyu mtu hana majuto, hana masikitiko katika jambo ambalo tayari limeshatokea au katika jambo ambalo huenda likatokea fil mustaqbal, hapo baadaye. Liannahu qad sadaqa, kwa sababu yeye tayari ameshasema ukweli, hana wasiwasi. Wa man sadaqa naja, na yule mwenye kusema ukweli basi huyu atakuwa ni mwenye kuongoka, ni mwenye kufaulu. Ama alkadhib, ama kwa upande wa uongo, fabayana an-nabiy alayhi salatu wasalam annahu raiba, Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha kwamba uongo ni raiba, ni mashaka, ni wasiwasi. Walihadha tajidu awwala man yartabu fil kadhib nafsu, na kwa hili utakuta wa kwanza kabisa ambaye anayemtilia shaka yule mtu atakayekuwa ni mwongo ni yeye mwenyewe katika nafsi yake anajitilia shaka. Mtu atakayekuwa ni mwongo anajitilia nini? Shaka yeye mwenyewe. Fayartabu alkadhib hal yusaddiquhu an-nas, atajitilia shaka, je, watu watamkubali, watamswadikisha, au la yusaddiquna, au watakuwa si wenye kumswadikisha. Walihadha tajidu alkadhiba, na kwa hili utamkuta mtu ambaye tabia yake ni ya uongo, idha akhbaraka bil khabari, atakapokuwa ni mwenye kukuelezea kuhusiana na jambo fulani, qama yahlifu billah, utamkuta akikuelezea na ilhali ana viapo chungu nzima, yani viapo wallahi wabillahi watallahi. Nani amekutaka wewe uwape? Yani kwa sababu yeye mwenyewe hujatakwa uwape, umeanza kutoa viapo chungu nzima vya nini? Yani anatakiwa lieleze kiukweli, basi libaki vile vile. Labda yule unayemwelezea hilo jambo akutake uwape ndio ufikie katika hilo. Ndio hapa Sheikh anatuambia, Sheikh Uthaymeen rahimahullah, katika sherehe ya hadithi hii anasema utamkuta mtu ambaye ni muongo anapokuelezea juu ya jambo fulani, qama yahlifu billahi annahu sadaqa, anaanza viapo chungu nzima kwamba ni kweli, lialla yurtaba fi khabari, ili watu wasimtilie shaka katika nini, katika habari yake, maa annahu mahallu raiba, pamoja na kwamba ni mahali ambapo kutilia wasiwasi. Tajidu almunafiqina mathalan, unaweza ukawakuta watu ambao ni wanafiki, kwa mfano yahlifuna billahi ma qalu, wanaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba wao hawajasema, walakinnahum fi raiba, yale wameyasema, lakini kwamba wanaapa na ilhali wako katika raiba. Qala Allah ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad qalu kalimata al-kufr, hakika wao wameshasema maneno ambayo ni ya ukafiri, wakafaru ba'da islamihim, na wakakufuru baada ya Islamu, baada ya Uislamu wao, yani baada ya kuwa tayari wameshakuwa ni Waislamu. Wahamu bima lam yanalu, na wakaazimia katika mambo ambayo hawakuweza kuyafikia. Falkadhibu la shaka annahu raiba wa qalaqun lilinsan. Kwa hiyo tunarudi pale pale tunasema uongo bila shaka ni qalaq, Ni wasiwasi, ni majuto. Wayartabu linsan, na anakuwa na wasiwasi mwanadamu, hal alima nnasu bikadhibihi, yani hata ule uongo ambao tayari ameshausema bado pia anajitilia shaka, je, hivi watu wamegundua huu uongo niliousema? Anakaa mahali anaanza kujishuku yeye mwenyewe tena, je, watu kwa haya niliyosema, je, wamenielewa? Hal alima nnasu bikadhibihi am lam ya'lamu, au hawajajua? Fala yazalu fi shakkin wa ittirabin, ataendelea kubaki katika shaka na katika hali ya wasiwasi katika nafsi yake, na ilhali ameambiwa kwamba aachane. Lau angeliachana na ule uongo basi angeongoka. Fanakhudhu min hadha alhadith, tunachukua kwa kupitia hadithi hii, annahu yajibu ala alinsan, ya kwamba ni wajibu kwa mwanadamu ayada alkadhiba, ni wajibu kwa mwanadamu aache uongo, ila as-sidq, na aelekee kwenye kufanya ukweli, lianna alkadhiba raiba, sababu uongo ni shaka, ni wasiwasi, wasidqu tumanina, lakini ukweli ni amani na ni utulivu wa nafsi kwa mwanadamu, hatokuwa na wasiwasi. Waqad qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, na tayari alishasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo tulionayo aliposema, da ma yuribuka ila ma la yuribuk, acha lile ambalo unashaka nalo, bali fanya lile ambalo usilokuwa na shaka nalo. Hadithi ya 56, an Abi Sufyana Sakhr bin Harb radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Sufyan ambaye ni Sakhr bin Harb, radhi za Allah ziwe juu yake, fi hadithihi tawil, katika hadithi yake ambayo ni ndefu, lakini akaileta kwa ufupi tu hapa, hadithi ambayo ikielezea tukio la wao kwenda kwa Herakli. Anasema fi qissati Herakli, katika kisa ambacho cha huyu bwana anaitwa Herakli, baada ya kuwa tayari alipelekewa ujumbe kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Herakli, baada ya ule ujumbe uliotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mnavyotambua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akituma dawa au anapotuma watu hasa kwa wafalme, kwanza walikuwa wakitumiwa ujumbe ambao una maelezo kuhusiana na dini hii ya Kiislamu. Kabla ya mengine yote, wajumbe walikuwa wakitumwa kwamba na barua nenda kwa fulani, kwa kina Herakli, kwa kina sawa. Ujumbe ule ulipomfikia huyu bwana, baada ya kujiri iliyojiri kati yake yeye na wale maswahaba ambao wametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia famadha ya'murukum, huyu bwana yani akimaanisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi kipi haswa anachokuamrisheni? Ni jambo gani alilokuja nalo? Mmekuja mmenieleze haya, ni kipi anachokuamrisheni? Yani hapa akimaanisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akimaanisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kipi anachokuamrisheni? Qala Abu Sufyan, akasema Abu Sufyan ambaye ndo amemfanya kama ndo msemaji wao mkuu, akasema qultu, nikasema, yaqul, kimaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ubudu llaha wahdah, mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Nakumbuka kipindi hicho ni shirki zimetawala kila kona, watu wanaabudia masanamu, wanaabudia mizimu na matakataka chungu nzima. Sasa kipi anakuamrisheni? Abu Sufyani akasema yaqulu ubudu llaha wahda, mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile. Na hii ni dawa ya manabii wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama min nabiyin, hakuna nabii yote katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa alikuja na dawa ya kumwabudu Allah peke yake na kutokumshirikisha na chochote kile. Kwa hiyo ndio mwenendo huo huo wa manabii. Jawabu alilolitoa akasema, ubudu llaha wahda wala tushriku bihi shay'a, mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wala msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Waturuku ma yaqulu abaukum, acheni yale yote ambayo wanayasema baba zenu, yale mnayokuta baba zenu wakiyafanya wakiyasema, tupeni mbali, achaneni nayo. Lakini pia katika mambo ambayo anatuamrisha, wayamuruna bis-sala, anatuamrisha sisi kusimamisha swala. Amekuja na dawa ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tusimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile kiwacho. Lakini pia katika yale ambayo anatuamrisha, ya'muruna biswala, anatuamrisha sisi kutekeleza swala.
Wasidiq, mahalu shahidi katika mlango wetu, babu sidiq, mlango unaongelea masala ya ukweli. Akasema na katika mambo ambayo anatuamrisha sisi ni ukweli. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambayo mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa kunu ma'as sadiqina, na kuweni ni katika wakweli. Na Allah subhanahu wa ta'ala siku zote yuko na wale ambao ni wakweli. Kwa hiyo katika mambo ambayo au jumla ya mambo anayotuamrisha huyu Muhammad, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya'muruna bis-sala was-sidq, yani kufanya ukweli, kuwa ni wakweli, wal afafa, na kujiweka mbali na mabaya machafu, kujiweka mbali na machafu, wasila, na kuunganisha undugu, yani watu wasikatane, yani watu lazima waunge undugu. Ni jumla katika mambo ambayo anatuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, bimaana kaipokea Imamu al-Bukhari, kadhalika kaipokea hadithi hii Imamu Muslim. Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika kusherehesha akasema, qala al-muallif rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Sufyan Sakhr bin Harb radiyallahu anhu. Anasema muallif Allah amrahamu, fima naqalahu an Abi Sufyan, katika yale aliyenukuu kutoka kwa Abi Sufyan ambaye ni Sakhr bin Harb radiyallahu anhu. Wa kana Abu Sufyan mushrikan lam yuslim illa mutaakhiran. Nakumbuka Abu Sufyan alikuwa ni mushriki, alichelewa kuja kufanyaje kusilimu, lakini kipindi hiki tukio hili linafanyaje ni kwamba yeye tayari ni nani? Ni Muislamu. Kana Abu Sufyan mushrikan, alikuwa ni mushrik, lam yuslim illa mutaakhiran, alikuwa bado hajasilimu isipokuwa muda wa mwisho mwisho. Fima baina sulh al-Hudaybiyah wa fathu Makkah, kati ya ile sulh al-Hudaybiyah na fathu Makkah, katikati hapa ndicho kipindi ambacho Abu Sufyan alipata kusilimu. Kana fi sanati sadi au sulh al-Hudaybiyah kana fi sanati sadis. Hii sulh al-Hudaybiyah ilikuwa ni katika mwaka wa sita min al-hijra, tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra, Mtume alipohama kutoka Maka kuelekea Madina. Wa fathu Makkah kana fi sanati thamina min alhijra, lakini pia fathu Makkah, yani ufunguzi wa mji wa Makkah, ulikuwa katika mwaka wa 8 wa hijra. Qadama Abu Sufyan wa mahu jamaa. Qadima Abu Sufyan wa mahu jama'atu min Quraish, alifika au alikuja Abu Sufyan akiwa na kikundi na jamaa katika Makuraish, ila Heraqli, kuja kwa Heraqli akiwa katika sehemu za Sham, fi Sham. Wa Heraqlu kana malika an-Nasara, lakini kipindi hicho ni kwamba huyu Heraqli yeye alikuwa ni mfalme wa Manaswara, alikuwa ni mfalme wa Manaswara fi dhalika alwaqti, katika kipindi hicho. Wa kana qad qaraa fi at-Taurati wal-Injili, na huyu bwana alikuwa ana historia tayari, alishasoma masala ya Taurat, kadhalika Injil alishasoma. Wa arafa al-kutub as-sabiqa, na pia vile vile alikuwa na historia ya vitabu ambavyo vilivyotangulia alishasoma huyo Heraqli. Wa kana malikan dhakiya, na katika historia anaelezewa kwamba alikuwa ni katika wafalme ambao walikuwa ni wajanja na ni waerevu. Falamma samia bi Abi Sufyan, sasa kwa kuwa tayari Mtume swalla salam ametuma ujumbe akina Abu Sufyan na wenzake wameshafika, wameshamuelezea kile kilichowapeleka kwake. Alipomsomea Abu Sufyani wa man ma'ahu, pamoja na wale ambao yuko nao, wa hum qadimuna min al-Hijaz, na ilhali wamekuja kutokea katika sehemu za Hijaz, kimaanisha Maka na Madina. Daa bihim, akawaita, wajaala yasaluhum an hali nabii sallallahu alayhi wasallam. Yani tunapoelezea kwamba huyu mfalme alishasoma Taurat, alishasoma Injil, anajua na historia vitabu vilivyotangulia, bimaana vitabu vilivyotangulia vilishambashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam ujio wake. Yati min ba'dihi ismuhu Ahmad, takuja baada ya hapo kwamba nabii ambaye jina lake ni Ahmad, ambaye akikusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Ahmad. Kwa hiyo vitabu vile vilishabashiria, lakini alipokuja kutumwa basi wale waliokuwepo wakafanyaje? Wakavipinga, wakang'ang'ana na hizo vitabu. Kwa hiyo huyu yeye alikuwa ni dhaki na akawa anawauliza, anawahoji, anawafanyia challenge. Huyu bwana anawauliza an hali nabii sallallahu alaihi wasallam, kuhusiana na hali ya huyu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa an nasabihi, na kuhusiana hata na nasaba yake. Wa an ashabihi, bali pia hata kuhusiana na maswahaba zake. Wa an tawqirihim lahu, bali pia hata ile heshima ambayo walionayo kwake yeye, yani maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, adabu na heshima na kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an wafaihi sallallahu alaihi wasallam, na juu ya wafa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kullama dhakara shay'a, na kila anapotaja jambo, akhbaruhu arafa annahu annabi, na kila wanapomtajia kuhusiana na jambo miongoni mwa ile mambo ambayo anawauliza, na lazima aulize katika vitu ambavyo yeye tayari ameshasoma, anajua huyu bwana katika vitabu ameelezewa atakuwa na sifa moja mbili tatu, na sababu yake atakuwa ni mtu mwenye kutekeleza, mwenye kufanya hivi. Kwa hiyo kila anachoelezwa moja kwa moja inatabikiana na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila analowauliza wakimjibu, arafa annahu nabii, yani wakimueleza basi yeye moja kwa moja anapata jawabu, amna tena haja ya kufanyaje ya kuanza kutafuta, anapata jawabu annahu nabii, kwamba huyu ni nabii si mwingine, na ndiyo aliyokusudiwa. Hadha annabi alladhi akhbarat bihi alkutubu sabiqa, anatambua kwamba huyu ndiyo nabii ambaye tayari ameshaelezewa na vitabu vilivyotangulia. Walakinahu waliyadhu billah, lakini na Allah tuepushe, shaha bimulkihi, yeye akang'ang'ana akafanya ubakhili na akang'ang'ana na ule ufalme wake. Falam yuslim lilhikmati allati aradaha Allahu azza wa jalla, pamoja na kupata bayani yote kwamba kila kitu na sifa zote alizobashiriwa kwamba huyu ndo nabii na mwenyewe akasadikisha hivyo, lakini hakuweza kusilimu yule bwana. Lakin saala Aba Sufyan, lakini pamoja na yote yale akamuuliza Abu Sufyan amma kana ya'muruhum bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yani kamuuliza, kakataa kusilimu lakini kaswadikishe, yani mwenyewe anamwambia basi huyu ndo nabii ambaye ameshaelezewa na vitabu, lakini pamoja na hivyo akawa amekataa kuingia, akawa ni mwenye kuuliza amma kana ya'muruhum bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, fa akhbara bi annahu ya'muruhum an ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'a. Abu Sufyan akamuelezea ya kwamba huyu nabii katika vitu, jumla ya vitu anavyotuamrisha ni kwamba anatuamrisha tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala yushriku bihi shay'a, wala usimshirikisha na chochote. Fala ya'budu ghaira Allah, wasimwabudu yoyote yule asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala wasimshirikishe na yoyote yule awaye kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. La malikan, si mfalme, wala rasulan, yani si mfalme, si malaika, si mtume, wala shajaran, wala si mti, wala hajaran, wala si jiwe, wala shamsan, wala qamara, wala jua, wala mwezi, wala ghaira dhalik, wala chochote kile kitakachokuwa miongoni mwa vile ambavyo anaweza akashirikishwa navyo Allah subhanahu wa ta'ala. Asishirikishwe na chochote kile Allah subhanahu wa ta'ala. Falibadatu lillahi wahda, kwani ibada ni ya Allah peke yake. Wa huwa alladhi jaa bihi ar-rusulu, wa huwa alladhi jaa bihi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, na hilo ndilo alilokuja nalo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama qad jaat, anasema wa hadha alladhi jaa bihi ar-rasul, na hili alilokuja nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam, qad jaat bihi ar-rusulu kulluhum, wamekuja nalo mitume wote waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la kwamba asishirikishwe, kwanza abudiwe Allah peke yake na wala asishirikishwe Allah na chochote kile. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kulithibitisha hilo la kuonyesha kwamba mitume wote jau bihadha tauhid, wamekuja na tauhidi hii ya kumpwekesha Allah peke yake na kutokumshirikisha na lolote. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surat al-Anbiya aya ya 25, wama arsalna min qablika min rasulin, na hatujawahi kutuma yeyote yule katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, illa nuhi ilayhi, isipokuwa tulimpa wahyi huyo nabii, annahu la ilaha illa ana fa'budun, ya kwamba hakuna yeyote yule apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ana, yani Allah subhanahu wa ta'ala, fa'budun, hivyo ni abuduni. Allah akasema hivyo kwamba ni abuduni. Waqala Allah ta'ala, lakini pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati An-Nahl aya 36, Wama arsalna min qablika min rasulin, na hatujawahi hatujapatapo kutuma kabla yako wewe. Hapa kimaanishwa kwamba akielezewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatujawahi kutuma kabla yako wewe Muhammad min rasulin, yoyote katika mitume. Taib, katika surati An-Nahl akasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika tumetuma katika kila umma mjumbe. Hakuna umma wote ule isipokuwa ulitumia ujumbe au mjumbe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ujumbe wenyewe ni kipi wanatakiwa kufanya, ama huyu rasuli amekuja na kipi? Ni kwamba aliambiwa anibudullah, kwamba muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wajitanibu taghut, jiepusheni na mataghut, yani na mashayatini. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kila umma tumeutumia mjumbe ya kwamba anibudullah, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wajitanibu taghut, na jiepusheni na mashayatini, yani ibada za shirki. Ay ubudu Allah wajitanibu shirk, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na jiepusheni na shirk. Hadhihi da'watu rusul, hii ndiyo da'wa iliyokuja nao mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kumwabudu Allah peke yake na kuto kumshirikisha na chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Fajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akaja mtume sallallahu alayhi wasallam bima jaat bihi al-anbiya min qabli, kwa yale yote waliokuja nayo au kwa yale ambayo wamekuja nayo manabii kabla yake, biibadati llahi wahdahu la sharika lah, kwa ibada ya kumwabudia Allah peke yake na kuto kumshirikisha. Wayaqul, miongoni mwa mambo ambayo anatuamrisha baada ya Abu Sufyani kuulizwa na Herakli, maana aliulizwa kipi anakuamrisheni huyu bwana ambaye amekutumieni kwangu, ama mnaedai? Maana yeye anaona kwamba ni nani huyu alokutumeni, anasemaje, kipi anakuamrisheni? Miongoni mwa ambayo anatuamrisha baada ya kumuelezea kwamba kwanza abudiwe peke yake na wala asishirikishwe na chochote, akasema wayaqulu uturuku ma kana alayhi abaukum, yaacheni yale yote waliokuwa nayo baba zenu. Baba zenu ni watu waliozoea kuabudia masanamu, kuabudia majabali, kuabudia mizimu, kuabudia kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ibada za shirki kiujumla. Sasa yeye miongoni mwa mambo ambayo anatuamrisha anasema uturuku ma kana alayhi abaukum, yaacheni yale ambayo baba zenu walikuwa nayo. Undhuru kaifa sada bilhaq. Sheikh anasema angalia namna gani kuidhihirisha haki, kuiweka wazi haki. Kullu ma kana alayhi abaum, yale yote waliokuwa nayo baba zao, min ibadati al-asnam, kutokana na wao kuabudia masanamu. Amarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bitarki, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaamrisha wayaache yote. Wa amma ma kana alayhi abauhum, lakini yale ambayo walikuwa nayo baba zao hata kabla ya kuja kwa Uislamu, min al-akhlaq al-fadila, kutokana na akhlaq, tabia njema walizokuwa nazo, Uislamu haujawacha, bali ukawacha, kwa sababu Uislamu umekuja na akhlaqi ambazo ni njema. Kwa hiyo Uislamu kwa yale waliokuwa nayo baba zao, min al-akhlaq al-fadila, kutokana na akhlaqi ambazo ni nzuri, fa innahu lam ya'muruhum bitarki, Mtume swalla salam hajawaamrisha waziache tabia njema, kwa sababu Uislamu umekuja na tabia njema. Uislamu ni tabia njema, kama qala Allah Ta'ala, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa yale mambo ambayo ni machafu waliokuwa nayo waliokuwa wakiyafanya, halafu wanapokatazwa wao kwa inadi tu walikuwa wakisema haya ametuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna alayhi abaana, wanapofanya machafu wale baba zao sasa ambao hawa wanaambiwa acheni yale uliokuwa nayo baba zenu. Ni yapi waliokuwa nayo? Kwa sababu wao walipokuwa wakikatazwa yale mabaya, wao wanasema amara nabia Allah, amara nabia. Wao wasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuyafanya haya, yani mambo machafu, alafu anamsingizia na kumthibitishia eti kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyotuamrisha, kumzulia Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo ambayo ni machafu, mambo ambayo ni ya uongo. Allah akasema kulibainisha hilo, wa idha fa'alu fahisha, hao baba zao walikuwa pale wanapofanya vitendo ambavyo ni vichafu, qalu wajadna alaiha abaana, sisi tumeukuta katika hivyo vitendo baba zetu tumewakuta wakiyafanya, wallahu amarana biha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha juu ya hilo. Haya ni maneno wanasema baba zao. Kwa hiyo ndio pale wakawa wanaambiwa uturuku ma kana alaihi abaukum, acheni yale ambayo baba zenu walikuwa nayo.
Faqala subhana, akasema Allah subhana wa ta'ala, mukadhiban lahum, ilhali ni mwenye kuwakadhibisha haya madai yao kumnasibishia Allah subhana wa ta'ala vitendo wanavyofanya vichafu, alafu wanamsingizia kwa kumwambia eti Allah amewaamrisha. Akawaambia Allah subhana wa ta'ala, kul inna Allah la ya'muru bil fahsha, sema ewe Muhammad, hakika Allah subhana wa ta'ala haamrishi mambo machafu, katika surati Al-A'raf aya 28. Falhasil anna rasul alayhi salatu wasalam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amara ummata, aliwaamrisha umma wake, alladhina bashara da'watahum, wale ambao walibashiri da'wa yake, walikubali da'wa yake iliyokuja nayo, ayad'u ma kana alayhi abauhum min al-ishraki billah, ya kwamba waache yale ambayo walikuwa nayo baba zao kutokana na wao kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu, lakini pia katika kauli yake katika Sheikh Uthaymeen katika kusherehesha hadithi akasema, wa kana ya'muruna bis-salah, na katika mambo jumla ya mambo anayotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba anatuamrisha kuswali. As-salatu silatun baina al-abdi wa baina rabbih, swala ni mafungamano yaliyoko kati ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na Mola wake. Wa hiya akidu arkani alislam, na ni katika jambo ambalo ni akid lenye kutilia mkazo katika nguzo za Uislamu. Baada shahadataini, baada tu ya kutamka shahada mbili, jambo linalofuatilia katika yale mambo katika arkanu alislam zile, baada ya anutqu bishahadataini, tamka shahada mbili, baada ya hapo unaamrishwa kusimamisha nini? Kusimamisha swala, iqamatu sala. Wa bihadha yatamayazu almu'min min alkafir, na kwa kupitia hiyo swala ndicho kipambanuzi kilichoko kati ya mu'min na mtu ambaye atakayekuwa si mu'min, kwa maana ya kafiri. Yani kati ya mu'min, tofauti ya mu'min na kafiri ni kipambanuzi hapa ni nini? Ni swala. Si swali ni kafiri, anayeswali ni nani? Ni mu'min. Fahiya al-ahdu alladhi bainana wa baina al-mushrikina, hiyo ndiyo ahadi na ndiyo kipambanuzi kilichoko kati yetu sisi kama waumini na wale ambao ni washirikina, walkafirina, na wale ambao kadhalika ni makafiri. Kama qala an-nabiy alayhi salatu wasalam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi kipambanuzi kilichoko kati yetu sisi kama waumini na wao ni as-salah, swala ndiyo kipambanuzi. Faman tarakaha faqad kafara, na yule mwenye kuiacha swala tayari huyu amekufuru, huyu amekuwa ni kafiri. Ay kafara kufran mukhrijan min al-milla, amekufuru ukafiri ambao unamtoa kabisa katika milla, katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna rasul alayhi salatu wasalam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah hadha haddun fasilun baina almu'minina, huu ndio mpaka, ndio hadi iliyoko na ni fasil, kipambanuzi kilichoko baina almu'minina wa baina alkafirina. Ukitaka kupata jawabu tu ni mu'min, angalia ana swali. Ukimwona si mu'min au ukimwona haswali, basi usipate jawabu la kuanza kutafuta ni mu'min au sio mu'min, mweke tu katika upande wa pili, hamna katikati hapa. Makundi ni mawili tu, waumini na makafiri, hamna kundi lingine hapo katikati. Kwa hiyo kipambanuzi kinachotupambanua sisi, hao ni waumini, hao ni makafiri, we muangalie katika nini? Katika swala. Haya ni kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Man qala min al-ulama, anasema walaqad ab'ada an-naj'a man qala min al-ulama, hakika wamekwenda mbali katika wale waliosema katika maulama, yani kana kwamba wamekosea katika maulama au hawajaona mbali wale waliosema katika maulama. Innal murada bil kufri huna, murad kinachokusudiwa katika ukafiri huna, wao wakasema ni al-kufru al-asghar, wao wakasema ni ukafiri ambao ni al-kufru al-asghar, yani ukafiri mdogo, ukafiri ambao hauwezi ukamtoa mtu katika nini? Katika Uislamu. Kalladhi fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, kama vile ilivyokuja katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ithnatani fi nnas, watu wa sempuli mbili katika watu, huma bihim kufrun, yani hawa ndani yao kuna nini? Ukafiri. Liannahu tadabbara alhadith, huyu anayesema hivi, yani katika maulama ambao wamekwenda hivi wakasema kwamba ni ukafiri ambao ni mdogo, Tofauti na alivyobainisha Mtume swalla salama kwamba ahadi au tofauti iliyoko kati ya mu'min na kafiri ni swala. Sasa wale waliokwenda wakasema eti ukafiri unaokusudiwa hapa ni al-kufru al-asghar, hawa wamekwenda mbali, yani bi maana ya kwamba hawa hawajaelewa kilichokusudiwa katika hadithi, kama anavyosherehesha Sheikh anasema hawajaelewa kwamba maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, li'annahu man tadabbara alhaditha, kwa sababu ilivyo wazi yule atakayezingatia kisawasawa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alima anna hadha ta'wilun khati, atatambua ya kwamba taawili hii, tafsiri hii waliokwenda naye kusema kwamba ni al-kufru al-asghar, mtu kuacha swala, wao wakasema sio al-kufru al-akbar al-mukhrij min al-milla, yani ukafiri mkubwa unaomtoa mtu katika dini, wao wakaona ni ukafiri mdogo ambayo mtu bado yuko katika dini. Anasema hii ni tafsiri ambayo ni khati. Sheikh Uthaymeen akasema hii ni tafsiri ambayo ni khati, ni tafsiri ya kimakosa. Wa anna as-sawaba al-mutaayyina, na ukweli ulio wazi kabisa, anna al-murada bil-kufri huna al-kufru al-akbar, kinachokusudiwa ukafiri hapa ni ukafiri ambao ni mkubwa, al-mukhrij min al-milla. Na hao waliokwenda hivi kusema kwamba ni ukafiri mdogo tu haumtoi mtu katika dini, ndio uliopelekea watu katika mazingira ya kwamba mtu akapuuza swala, akaona swala si chochote, swala si nini. Wewe fikiria swala ambayo unaambiwa hata katika mizani yako, mizani, muumini ana imani ya kwamba baada ya kufa kwake atafufuliwa, kuna mizani, kuna moto, kuna janna na mengineyo hayo. Lakini miongoni mwa hayo, la kwanza kabisa atakaloanza kuhesabiwa katika mema yake, yani maisha yako ulioishi hapa duniani, miaka 30, 50, 60, 70, sawa eh? Matendo yote unayofanya, swala zako, zaka zako, haji zako na kila unachokifanya, kwanza kinachokuja kuanza kuhesabiwa ni swala. Mtume swalla salam anasema hivi, kama tunasadikisha na kuyakubali maneno ya Mtume swalla salam, bila shaka mu'min lazima awe na ayathibitisha maneno ya Mtume swalla salam. Akasema awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, kuonyesha umuhimu wa swala na uzito wake na nafasi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza atakalohesabiwa mje siku ya kiyama ni swala. Swala yake ikiwa ni nzuri, hivi vingine vitajazia jazia tu, lakini ikionekana swala haina nafasi, yani swala ilikuwa kuwa iko iko wala au huna swala kabisa, tambua ya kwamba wewe huna lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ukirudi katika yani vitisho vikali vikali vilivyokuja ndani ya Qur'ani, Allah anasema fawailul lilmusallin, huyo anayeswali alafu anapoteza poteza tu swala, mara ameswali amefanya nini, anaambiwa ole wake, adhabu kali yule ambaye anayeswali katika swala yake, ima aswali leo anaweza akaswali kesho asiswali, au anaweza akaswali subuhi akaacha zingine akashughulika na biza na shughuli zake mpaka magharibi akaja akakusanya zote, au isha ameshafika nyumbani anaona yuko biza na shughuli zake kule, akaswali subuhi kwa sababu alikuwa yuko nyumbani. Hizi zingine yuko bize ofisini, wapi wapi, hana habari na swala. Atarudi nyumbani aoge, ameshapumzika, ndo azipige juu juu, na anaga swala za kadhaa kama hizo za design hiyo. Kwa vyovyote vile lazima uko peke yako pale, utazipeleka tu ili mradi, yani kama vile sawa eh? Kwa hiyo hawa wanaosema kwamba ni al-kufru al-asghar ni kufuru ndogo, Sheikh anasema hawa tafsiri hii ni tafsiri ya kimakosa. Wa anna as-sawaba al-muta'ayyina anna al-murada bil-kufri huna al-kufru al-akbar al-mukhrij min al-milla, ni ule ukafiri mkubwa ambao unamtoa kabisa mtu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna al-fasila baina shay'aini, kwa sababu kipambanuzi kilichoko kati ya mambo mawili, baina al-imani wal-kufri, kati ya iman na kati ya ukafiri, la budda an yumayyiza ahadahuma min al-akhar, lazima lipambanuliwe moja katika jingine. Wa illa lamma sahha, tofauti na hivyo isingeswihi ayakuna fasila, kisingeweza kuwa ni kipambanuzi hicho. Yani kipambanuzi ulichoweka lazima kiweke, huku ni maji, huku ni moto. Tofauti na hapo, kama kisipoweza kutenganisha huku ni moto ni hapa, hamna vyote, itakuwa moto ni moto, kadhalika maji ni maji, pepo ni pepo, moto ni moto. La, lazima kipambanuzi kieleweke kwamba huu ni moto, haya ni maji, hii ni imani, huu ni ukafiri. Lazima kiwe katika mazingira hiyo. Kalhududi lati baina ardain, Sheikh akatolea mfano kama vile mipaka inayowekwa, zile beacon inawezeka kati ya vitu viwili au kati ya ardhi mbili, sawa eh? Ha ihdahuma li Zaidin wal ukhra li Amr, moja ardhi moja ni ya Zaid, ardhi ya upande wa pili ni ya Amr.
Fa inna hadhihi alhududa fasila, hizi beacon ama mipaka hii ndivyo vipambanuzi vya kujua Zaidi asije akaingia katika sehemu ya Amr, kadhalika Amr asije akaingia katika sehemu ya nani? Sehemu ya Zaid. Hicho ndicho kipambanuzi kati ya ardhi mbili. Wala ardhu Amru fi ardhi Zaid, na wala isije ardhi ya Zaidi ikaingia katika sehemu ya Amru na Amru ikaingia katika sehemu ya Zaid. Wakadhalika swala, na hivyo hivyo ndivyo ilivyo swala, haddun fasil, hicho ni kipambanuzi na ni mpaka ambao wenye kupambanua. Man kana kharijan minha, atakayekuwa yuko nje ya hiyo swala, falaisa dakhilan fima waraaha, hawezi kuingia katika mengine iliyobaki yani. Idhan, hivyo basi, as-salatu min baini sairi al-a'mal, swala iko juu ya amali zingine zote. Idha tarakaha al-insanu fahuwa kafirun, yani swala ni min dhimni, swala ni katika jumla ya amali zingine zote, bali yenyewe iko juu zaidi. Idha tarakaha al-insanu fahuwa kafirun, atakapoiacha mwanadamu moja kwa moja huyo atakuwa ni nani? Ni kafir. Lau taraka al-insanu siyama Ramadhan, mfano mtu akaacha kuswali swala, akaacha kufunga mwezi wa Ramadhan, waswara yakulu wa yashrabu bin-nahar, akawa ni mwenye kula ni mwenye kunywa katika mchana wa mwezi wa Ramadhan, wala yubali, na wala asiwe ni mwenye, wala yubali, wala asiwe ni mwenye kuwa na mazingatio yoyote, wala asijali. Lam naqul innahu kafir, huyu hatuwezi kusema yeye ni nani? Ni kafir. Sawa eh? Tunaelewana mashekhe hapo eh? Kwa sababu hadithi ya Mtume swalla salam imekuja wazi, inasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum sala. Hajasema ni saum wala ni zaka wala ni nini, sawa eh? Bali kasemaje? Kasema ni as-sala. Sasa Sheikh katika kusherehesha anasema huyu ambaye anayekula katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, yaakulu wa yashrab bin-nahar wala yubali, lam naqul innahu kafirun, hatujasema au hatuwezi kusema kwamba huyu ni kafiri. Lakin law taraka as-salah, lakini lau akaiacha swala mtu huyu, qulna innahu kafir, tunasema moja kwa moja huyu ni nani? Ni kafir. Walau taraka zakata wa swara la yuzaki, huyu mtu akawa ameacha zaka, akawa si mwenye kutoa zaka, yajma'u al-amwala wala yuzaki, anafanya biashara zake, anakusanya mali, na katika hizo mali kuna fungu maalum ambalo la zaka linatakiwa litoke. Wangapi tunaona ambao tunaishi nao, tunakwenda, tunakula, tuna nini, bado tunamuita ni Jumaa, yani ni Muislamu, tunamchukulia hivyo hivyo na nini, bali ana madhambi yake na makosa yake na haya mabala yake kutoa nini, kutoa zaka, sio? Lakini je, tumemtoa katika nini? Katika Uislamu. Huyu anasema ameacha zaka, hatoi zaka, anakusanya mali, lam naqul innahu kafir, hatusemi kwamba huyu ni kafiri. Lakin law taraka swala, lakini lau angeliacha swala, qulna innahu kafir, nasema huyu ni kafiri. Walau lam yahuj ma qudratihi ala alhajj, na ikiwa pia huyu ambaye ameshakusanya mali zake ana uwezo wa kwenda kuhiji lakini hafanyi hivyo. Wangapi ambao wana mali lakini bado sheitani kawaandama, anamwambia ukienda milioni 6, 7, 8 mpaka 10 utakuja umezikusanya kwa miaka mingapi? Leo ukienda huko utakuja kuzipata lini tena hapo hivyo? Sheitani siku zote humwahidi mtu ufukara, sawa eh? Inna shaytana ya'idukum al-faqr, Allah shaytani anakuahidini kwamba ufukara ukitoa utafukarika. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan, na ilhali Allah subhanahu wa ta'ala anakuahidi maghfira na fadla nyingi kutoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Walau lam yahujja ma qudratihi ala alhajj, huyu bwana lau angelikuwa si mwenye kuhiji na ilhali ana uwezo wa yeye kufanya hija, lam naqul innahu kafir, hatuwezi kusema kwamba yeye ni nani? Ni kafir. Lakin law taraka as-sala qulna innahu kafir, lakini akiacha swala tunasema kwamba huyu ni nani? Huyu ni kafir. Qala Abdullah ibn Shaqiq rahimahullah, anasema Abdullah ibn Shaqiq rahimahullah, naye ni katika at-tabi'in, wa huwa min at-tabi'in wa huwa mashhur, na yeye ni katika watu ambao ni mashuhuri mno. Anasema kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walikuwa maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la yarawna shay'a. Kana ashabu nabii au kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walikuwa maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la yarawna shay'an min al-a'mal, hawaoni jambo Katika amali hawaoni chochote katika amali wanazozifanya, tarkuhu, kuiacha ile amali, wakaona kwamba kufuru ni ukafiri, ghaira sala, isipokuwa nini? Isipokuwa swala. Yani mtu unaweza kupitikia ukafanya mengine mengine huko, lakini bado wanaona kwamba si ukafiri. Lakini mtu akiacha swala tayari moja kwa moja wana hukumu hii ni nani? Huyu ni kafiri. Kwa kumalizia anasema idhan as-salatu, swala allati kana rasulu alayhi salatu wasalam, swala ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ya'muru biha, akiamrisha swala hiyo, idha tarakaha al-insanu fahuwa kama law taraka at-tauhid, yani atakapoiacha hiyo swala mwanadamu ni sawa na mtu ambaye ameacha nini? Ameacha tauhid. Bimaana akiacha tauhid huyu ni kafir, ni kafir. Sawa? Fahuwa kama law taraka at-tauhid, ay yakunu kafiran mushrikan waliyadhu billah. Allah tuepushe. Huyu atahesabika kwamba amekuwa ni kafir na ni mushrik. Wa ila hadha, na juu ya hili yushiru hadithu Jabir alladhi rawahu Muslim, inaashiria hadithi ya Jabir, hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim, anasema an Jabir an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Jabir kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, kwamba Mtume amesema baina ar-rajuli wa baina ash-shirk, kati ya mja na kati ya shirki, yani mja ambaye ni muwahid, sawa, kati ya mja na kati ya shirki na kufru, tarku swala, kati ya mja kati yake na ushirikina na ukafiri ni yeye kuiacha nini? Kuiacha swala. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.